Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, leo TV yetu hii itazungumzia juu ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo maneno makubwa, maneno yenye uzito wa kutosha na maneno yenye baraka nyingi. Lau Waislamu kama watayakubali maneno haya ya Mtume wakayatii, na Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema atii Allah wa atii Rasul, kama watamtii Mwenyezi Mungu na watamtii Mtume juu ya maneno haya, yatatosheleza kabisa kabisa sisi kutupa kila tutakachotaka katika hii dunia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema taraktu fikum thaqalaini, nimekuachieni vizito viwili. Akavitaja vizito hivyo, kwanza Qur'ani na watu wa nyumba yake. Mtume kaita Qur'ani na watu wa nyumba yake ni vizito. Sasa leo sisi tunachelewa, leo sisi tunaharibikiwa kwa sababu ya kukataa kufuata maneno haya bwana Mtume. Lau kama Waislamu wote duniani wangechukua aya hii, hadithi hii tu, wakaacha mengine yote wakayawachia hivyo hivyo yakaendelea baadaye, lakini hii wakachukua kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kauli hii ameitoa akiwa katika bado siku 41 au 42 afe. Ni katika kauli zake za mwisho kabisa kabisa, katika nasaha yake ya mwisho kabisa. Tena ameitoa nasaha hii maswahaba wote wale wakubwa akiwepo, na ilikuwa pana jopo la maswahaba wengi. Akawaambia, jamani, mimi naondoka, lakini nimekuachieni vizito viwili, kama mtashikamana navyo basi hamtopotea milele. Akawaambia kitabu cha Mwenyezi Mungu na watu wa nyumba yangu. Lau Waislamu wengekubali kwa roho moja dunia nzima wakakubali kushikamana na hadithi hii tu, basi yangetatuka matatizo yao yote. Na uongozi huu, uongozi tunaosema kwamba uongozi wa nyumba ya Mtume, sio kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia uongozi huu eti uwe ni uongozi wa hapa duniani tu. Hapana. Mtume anasema masaidi saidi ambao mabwana watakaokuwa viongozi siku ya kiyama kwa vijana na watu wote akhera, tumekubaliana kwamba watakuwa vijana. Basi viongozi wa vijana wote wanaume siku ya kiyama watakuwa ni Hassan na Hussein. Hawa ndio watakuwa viongozi. Kwa hivyo sio kwamba hawa Hassan na Hussein ni viongozi wa hapa tu, hapana, mpaka kiyama watakuwa viongozi wetu, viongozi ambao watawaongoza katika pepo wa vijana wote siku ya kiyama ni Hassan na Hussein. Kwa hivyo hapa ni viongozi Allah amesamehe kwa sababu anatoka ndani ya Ahlulbaiti, watu wa nyumba ya Mtume, lakini na akhera vile vile watakuwa viongozi wao, ndio watakuwa viongozi mabwana wakubwa kwa watu wote, kwa vijana wote watakaoingia peponi. Na peponi hakutakuwa na mzee. Kwa hivyo ni hao wawili ni viongozi watakaowaongoza vijana wote wa peponi. Na vile vile katika wanawake Mtume anasema kwa wanawake wote siku ya kiyama kiongozi wao atakuwa Fatuma. Fatuma ndio atakuwa kiongozi wa wanawake wote wa peponi. Hapo ndio nyumba ya Mtume. Na Mtume tena akasema yoyote ambaye tunazungumzia uongozi hapo, uongozi tayari hapa mpaka kiyama umeshatajwa, hawa ndio watakuwa viongozi wetu. Na vile vile Mtume kasema juu ya Ali. Sasa juu ya Ali kasema vipi? Kasema yoyote ambaye ananitambua mimi kwamba ni kiongozi wake, ananikubali mimi kama ni kiongozi wake, basi nitakapoondoka mimi huyo Ali ndio atakuwa kiongozi wake. Taraktu fikum thakalaini, nimekuachieni vizito viwili, kama mtashikamana navyo hamtopotea. Kitabu na watu wa nyumba ya Mtume. Tumeshaona na Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam siku ya kiyama yeye ndio atakuwa kiongozi wa kaumu zote alizoziumba Allah subhanahu wa ta'ala, wa manabii wote aliowaumba Allah subhanahu wa ta'ala, kiongozi wao atakuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo sisi hakuna haja tena ya kupata tabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametokea viongozi ambao kwa hapa duniani watakuwa viongozi wetu, lakini kwa akhera pia, kwa akhera vile vile hawa ndio watakuwa kuwa viongozi wa akhera. Sasa mimi nashangaa kitu gani Waislamu leo wanayakataa maneno ya Mtume wakati hali ndiyo hiyo. Hawa viongozi ambao tunawaona watakuwa hapa duniani ni viongozi, Mtume kawataja viongozi, ingawa watu hatutaki kuwafuata, tunaingia kwengine, tunasema mengine, hili la Mtume tunaliacha, lakini hawa hawa vile vile ishaonekana wazi wazi. Leo tunathibitisha ndugu zangu Waislamu, na watu mwaulize mashekhe, ni nani watakuwa viongozi siku ya kiyama kuwaongoza vijana?
Kiongozi wa vijana peponi watakuwa nani? Basi kama watakwambieni mashehe hawatomtaja Hasan na Huseni, basi twambieni tujue. Lakini Mtume mwenyewe akasema ataongoza vijana siku ya Kiyama, masaidi wote watakuwa ni wawili, Hasan na Huseni, na ataongoza kundi la wanawake, wanawake wote kiongozi wao atakuwa Fatuma na Muhammad na Ali sallallahu alaihi wasallam. Mtume amemthibitisha hapa hapa mbele ya maswahaba, Omar akiwepo, Uthman akiwepo, Abubakar akiwepo na maswahaba wengi. Ukumbi kama ni ukumbi ulijaa, kama ni kiwanja kilikuwa kimesheheni maswahaba. Ndiyo alipoambia nimekuachieni vizito viwili, mkishikamana navyo hamtopotea. Yani tuongozwe na hivi vitu vizito viwili. Akawaambia tena, yoyote ambaye mimi ndio kiongozi wake, amenikiri kwamba mimi ndio kiongozi wake, basi nitakapoondoka mimi, Ali ndio atakuwa kiongozi wake. Akasema tena Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nini akasema Mtume? Akasema hivi, safina ya nyumba yangu, safina ya umma wangu, safina ya umma wangu ni watu wa nyumba yangu. Kwa hivyo watu wa nyumba ya Mtume ndio, yani Ahlul Baiti, watu wa nyumba yake, hawa ndio ambao ni safina ya kusafinia, safina ya salama. Haya yote Mtume ametueleza tutambue kwamba ni moja kwa moja hawa ndio viongozi wetu. Lakini leo tunataasafu, tunasikitika, hata wale waliowafuata sisi Mashia tunawafuata hawa watu, na kwa maneno ya Mtume ndio haya tunawafuata, sio kwamba tunawafuata kwa kuwataka tu, kwa kuwapenda. Hapana, maneno ya Mtume ndio haya. Watu ambayo Mtume amesema hawa watakuwa viongozi hapa duniani, kawataja na ushahidi ndio huo, na akasema watakuwa viongozi siku ya Kiyama kuongoza, na baba yao, babu yao, bwana Mtume Muhammad ndio atakayekuwa kiongozi wa mitume wote kabisa kabisa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kipi sasa kinacholeta tabu? Na hawa wametokana na kiongozi ambaye baba wa imani Ibrahim na Ismail na Isaka. Huko ndiko walikotokea, wametokea huko, huu umetokea huko, na hawa ni viongozi pia. Ibrahim ni baba wa imani na mtume naye akarithi vile vile ni baba wa imani. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hatukioni hapa, mimi sikioni kinachowapa watu tabu mpaka wakawa hawawezi kushirikiana. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tunasema tushirikiane wote, tukubaliane, tuache yale mambo ya maneno ya kijahili. Hawa sasa sijui Shia hivi, sijui Shia. Haya maneno si ya Shia. Haya maneno si ya Shia, haya maneno ni ya Mtume. Yoyote atakayekubali haya, akiwa Shia akiwa si Shia, lakini akakubali maneno haya, basi amenusurika. Safina ya umma wangu ni watu wa nyumba yangu. Bwana. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Allah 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 Allah, tufanye kila tufanyalo, lakini turudi kwa hawa viongozi wetu. Hawa ndio viongozi wetu hapa duniani na akhera. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo aliyowachagua kwamba wawe viongozi vile vile. Kwa hivyo tusipate tabu Waislamu, tusikhtilafiane Waislamu, tukamatane pamoja, tukamatane pamoja. Leo nasema tena, inatia ajabu, inaonyesha huzuni. Wale waliokubali maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi kuna watu wanawadofu wanawaambia hawa ndio makafiri, na wale walioyakataa maneno haya wakayakataa, hawakuyataka kabisa, hawayataki kabisa kabisa, wanayapinga. Maanake kuyapinga sio kwamba mimi sipinge, kukataa kuyafuata, maanake umeshakuwa mpinzani tayari. Hawa ndio wanaonekana kwamba ni Waislamu, ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo tafadhalini, tafadhalini tukubaliane na maneno ya Mtume Muhammad, ndiyo yatakayotuongoza, ndiyo yatakayotuongoza. Na tunamalizia kwa kusema itizame hawa kwa kuwa ni viongozi, na Ibrahim naye ni katika kiongozi, Isahaka katika kiongozi, Ismaili katika kiongozi. Allah amethibitisha kwamba hawa wote ndani ya sala, nguzo ya pili ya Kiislamu, hawa lazima tuwataje kwa sababu ndio viongozi wetu, na kila sala tutakayosali basi Mtume amesema lazima katika tahiyatu tuseme Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Tunamtakia rehema Mtume Muhammad na watu wa nyumba ya Mtume Muhammad. Hawa ni Hassan, Hussein, Ali na Fatuma. Tunamtakia kama vile maanake tunavyomtakia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunavyomtakia rehema, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, kama ulivyopeleka rehema kwa Ibrahim.
Neema iliyopelekwa kwa Ibrahim alayhi salatu wasalam na neema ilipokuja kwa Mtume Muhammad na watu wa nyumba ya Mtume Muhammad ni neema moja, ni yote sawa sawa tu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, kama ulivyopeleka rehema kwa Nabiullah Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, na watu wa nyumba ya Ibrahim. Kwa hivyo ushahidi mwingine kwa hawa ni watakatifu, hawa ni viongozi wa umma huu, ni kwamba katika kila sala tutakayosali, sala ni nguzo ya pili ya Uislamu, lazima tuwataje hawa, waingie hawa. Huwezi ukasali wewe sala yako ikakubalika kama hujasema peleka rehema kwa Mtume Muhammad na wa ali Muhammad, na watu wa nyumba ya Mtume. Watu wa nyumba ya Mtume ndiyo viongozi, kwa hivyo na wao watakiwe rehema kama vile anavyotakiwa rehema Mtume, na wao watakiwe rehema kama vile anavyotakiwa rehema Ibrahim alayhi salatu wasalam na watu wa nyumba yake. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Watu wa nyumba ya Ibrahim ni viongozi na watu wa nyumba ya Mtume ni viongozi. Sasa kuwaacha hawa na heshima tunao aliowapa Mwenyezi Mungu na Mtume ni kwamba tuwakumbuke na tuwasalie. Hawa ndio viongozi wetu, wanafaa kukumbukwa, wanafaa kusaliwa katika kila siku ndani ya sala tano na za sunna na za faradhi zote na zaidi zote. Hakuna sehemu ambayo hawa tutawaacha bila kuwasalia. Tunawasalia, tunawatakia rehema kwa sababu hawa ndio viongozi. Na Mtume kasema mabwana watakaokuwa viongozi siku ya Kiyama kwa vijana ni Hassan na Hussein. Akasema tena mabibi watakaokuwa wameingia peponi kiongozi wao atakuwa Fatuma. Na watu wote, mimati yote kabisa, kiongozi wao ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo haya tuyaangalie. Allah ametuchagulia viongozi na sisi ni wajibu wetu kutii maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kama tutayakataa haya, basi hali ndio itakuwa hii tulionayo sasa. Baada ya hayo, tunamtakia rehema Mtume na watu wa nyumba yake, tunamtakia Ibrahim na watu wa nyumba yake, na tunatarajia inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu wale watakaosikiliza maneno haya itakuwa sababu ya kuungana na watu wa nyumba ya Mtume na kuungana na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa haya machache, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunashukuru kwa kutusikiliza. Allah atie taufiki juu ya maneno yetu haya.